Mahujaji wa Kiislamu kutoka maeneo mbalimbali duniani hii leo wamesimama katika uwanja wa Arafa tangu machweo, kisimamo kinachoashiria kilele cha ibada tukufu ya Hija kwa mujibu wa mwandamo wa mwezi wa mamlaka ya Saudi Arabia. Ulinzi na usalama umeimarishwa ili kuhakikisha ibada hiyo inafanyika bila msuguano wowote. Majira ya mchana, mahujaji hao walishiriki ibada ya pamoja katika msikiti wa Namira uliojengwa katika eneo ambalo Mtume alitoa hotuba yake ya mwisho karne 14 zilizopita. Wakiwa katika mlima Arafa, mahujaji hao wakatumia fursa hiyo kwa kufanya ibada na kumwomba Mwenyezi Mungu na kumtaka msamaha. Arafa ni jina la jangwa kubwa linalopakana na mlima wa Jabal Rahma ulioko kusini mashariki mwa mji mtukufu wa Maka. Tangu adhuhuri ya siku hii, mahujaji wa nyumba ya Mwenyezi Mungu ya Al-Kaaba husimama katika viwanja vya Arafa. Magharibi ya siku ya leo, mahujaji wameondoka katika uwanja wa Arafa na kuelekea Masharul Haram na kujitayarisha kwa ajili ya amali nyingine za hija, ikiwemo kulala Muzdalifa na kufanya amali ya Jamarati ambayo ni kumpiga mawe shetani, ikiwa ni siku ya kwanza ya Eid al-Adha. Shekhe Mkuu na Mufti wa Tanzania Dr. Shekhe Abubakar Zubeir bin Ali bin Mbwana, ambaye yupo katika mji huo akiwaongoza Watanzania, amesema kuwa mpaka sasa Watanzania wote wapo salama na hakuna matukio ya kukanyagana kwa waumini wa dini ya Kiislamu.
Tuko katika hali nzuri sana na tunaendelea vizuri sana, na tunawaombea ndugu zetu ambao hawakuweza kuwafikishwa kuja kuhiji katika hija ya mwaka huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape wao na sisi siha kamil na umri mrefu, na Mwenyezi Mungu aweze kuwaleta mwakani waweze kuja kutekeleza ibada hii ya hija ambayo ni nguzo ya tano ya Kiislamu. Salamu zangu fupi ninazitoa ziwafikie watu wote wa Tanzania walioko huko, na wakifahamu tuko hapa kwa ajili ya ibada, lakini pia kuiombea nchi. Mwenyezi Mungu aijalie nchi yetu iwe ni nchi ya amani na nchi ya utulivu na nchi yenye baraka.
Huko nchini Sudan ambako tangu machafuko yalipozuka Aprili 15 na kusababisha vifo pamoja na wakimbizi, kiongozi wa kundi la RSF Mohamed Hamdan Dagalo ametangaza kusitisha mapambano kwa ajili ya mapumziko ya sikukuu ya Eid al-Adha. Ibada ya Hija ni miongoni mwa nguzo tano za Kiislamu na hufanyika kila mwaka, ambapo kila muumini wa Kiislamu mwenye uwezo anatakiwa kufanya angalau mara moja katika kipindi cha uhai wake. Kwa sasa waumini wa dini ya Kiislamu wanajiandaa kusherehekea sikukuu hiyo ya Eid al-Adha kwa kununua wanyama halali wa miguu minne na kuchinja, ikiwa ni sehemu ya ibada hiyo.
Azam TV, burudani kwa wote.